Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo naleteni somo la kumvuta mpenzi wako kwa kutumia namba ya simu. Kumvuta na kumlipua mpenzi kwa kutumia namba yake ya simu. Sasa naomba uwe makini sana kutazama somo hili na kuweza kulielewa vizuri inavyotakiwa ili uweze kufanya vile ambavyo inavyotakikana. Kwanza nitakufundisha hapa baadhi ya idadi uzielewe na namna kuziandika kwake ili iwe ni sababu ya kuweza kufanikiwa katika hii kazi. Namba moja kitaalamu tunaandika hivi, namba mbili tunaandika hivi, namba tatu tunaandika hivi, namba nne inaandikwa hivyo, namba tano itaandikwa hivi, namba sita tunaandika hivi, namba saba, namba nane, namba tisa, alafu namba 10 tunaandika hivi. Sasa kwanza, somo la kwanza uelewe hizi idadi kwamba kuna kuandika idadi kwanza katika mfumo huu, alafu kuna kuandika idadi katika mfumo huu ambao tumezoea, alafu unaotakiwa mwisho unatakiwa uwe katika mfumo kama huu. Kwa hiyo hizi ni idadi za Kiarabu, lazima uwe unazifahamu idadi za Kiarabu, na lazima ufahamu hizi idadi ili uweze kuelewa jambo hili vizuri linavyotakikana. Sasa ukishatoka hapo, tuchukulie kwamba unataka kumvuta mtu ambaye namba yake ya simu ni kama ifuatavyo. Tuchukulie unataka kumvuta mtu ambaye namba yake ya simu labda ni 0688 35 81 73. Tuchukulie unataka kumvuta namba yake ya simu ni hiyo. Tumeiona vizuri. Sasa huyu unayemvuta mwenye namba hii utaandika, utatoa alama ya kujumlisha, tutaweka pembeni, tutaandika hivi. Naanza na njia kwanza sababu ziko njia nyingi kwa kutumia hii namba ya simu. Kwa hiyo sasa hapa kuna tatu, kuna saba, unahesabu ziko ngapi? Kuna moja, kuna mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, kuna moja, kuna mbili. Ziko 12. Zipo 12. Kwa hiyo hapa tutachora jedwali ambalo litakuwa na vyumba 12. Sawa? Juu vinne, katikati vinne, chini vinne, jumla 12. Tutaweza kujaza hii namba ya mwisho huku tatu. Itafuata saba, itafuata moja, itafuata nane. Itafuata tano, itafuata tatu, nane, nane, sita, tano, tano, alafu mbili. Sawa? Hizi namba zote za simu zimeshaingia hapa katika hii jedwali. Kinachofuata sasa ni kubadilisha hizi namba hizi ambazo tumeziona hapa ziwe katika mfumo ule mwingine ambao tumetaja pale mwanzoni wakati tunaelezea. Sasa hizi natakiwa ziwe katika mfumo, jedwali natakiwa libadilike, badala ya idadi hii itoke hapa iwe katika idadi nyingine zile za Kiarabu. Kwa hiyo tulisema kwamba tutachora jedwali letu vizuri hapa. Kumbuka hizi namba tunataka tuzibadilishe ziwe katika mfumo wa Kiarabu. Na nimeshaelezea kule kwamba ukiona idadi zile maana utaweka namna gani. Namba tatu ni sasa kuandika hivi, saba ni hivi kama tulivyoeleza pale. Fuatilia somo vizuri.
8 8 8, hapa 3 5 6 5 5, alafu 2. Jedwali letu limeweza kutimia. Tazama vizuri. Hatua sasa inayofuata, tutageuza hizi namba ziwe katika herufi. Hatua inayofuata ni kugeuza hizi namba ziwe katika herufi. Tutageuza namna gani? Ngoja kwanza tujifunze herufi pamoja na idadi zake. Herufi na idadi zake ngoja tuweke katika mfumo wa abjadi. Thakhazi, alafu dhadhakh. Sawa. Hii manake ni 1, hapa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tunaingia 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, tunaingia 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Tuko makini au tuko pamoja? Sasa hili jedwali tumeona hapa kuna hizi namba zilizoingia hapo. Sawa? Na hizi namba tumeshajua kwamba hapo kuna namba zipi na zipi na zipi. Hebu fuatilia somo kimakini, sio gumu, ili somo rahisi sana. Takiwa kufuatilia tu. Sasa ushajua idadi zake hizi, kuna 1, kuna 2, kuna 3. Hapa katika jedwali, hapa katika hili jedwali letu hapa, hili ambayo tunazungumza hapa kuna 3. 3 hii maanake ni herufi ambayo ina namba 3 ni ipi? Ni jim. Sawa? Alafu kuna hii ni 7. 7 itakuwa herufi yake ni hii hapa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Kila kitu kiko wazi hapa, kinaeleweka. Cha msingi ni kufuatilia vizuri. Kwa hiyo tutageuza lile jedwali lile liwe katika mfumo wa herufi. Kwa hiyo hapa tutaingiza jim, hapa itakuwa ni za, alifu, ha, ha, ha. Hapa itaingia hii 3 ni jim. Hapa namba 5 hii ni he, itakuwa ni he. 6 hapa ni wau, itakuwa ni he, itakuwa ni he. Alafu hapa itakuwa ni b, kwa sababu namba 2 ni b, itakuwa ni b. Tumeona herufi tulizozipata hapo, tumepata herufi hizi. Sasa ukishapata hizi herufi unafanyaje? Sasa ukishapata herufi unafanyaje? Utaandika kipande chako hapa, utaandika hizi herufi chini, jim, utaandika ze, utaandika alifu, utaandika he. Herufi zilizopo zisijirudie. Kama herufi iko mara mbili usiandike mara mbili, wewe unaandika tu herufi zilizopo. Kuna wau, alafu kuna b. Kwa hizo ndio herufi ambazo zilizopatikana hapa, japokuwa Hii jimu imejirudia, he imejirudia, hatuziangalii zilizojirudia. Sisi tunaangalia kwamba kile herufi iliyopo pale, kwamba pale kuna jimu, jimu hata kama zimejirudia lakini jimu ipo. Ze katika pale ze ipo, alifu ipo, he ipo, he ipo, wau ipo na bau pia ipo. Sawa? Tukishatoka hapo tunahama sasa kwenye kumlipua huyu. Tunamlipuaje? Hata kumlipua hapa hizi herufi tutazifanyia utaratibu mmoja ambao takiwa makini utazame. Tulikuwa tuna herufi hizo. Sasa utaandika hivi. Herufi ndo hizi. Herufi ndo hizo. Kwa hiyo sasa utaandika haya maneno. Haijit. Sawa? Alafu utaandika maneno. Alafu utaandika haya. Ukishamaliza hapo utaandika Khatam Suleimani. Sasa ukishamaliza hapo utachukua ubani, ubani Maka na ubani Zuhura, Makali Azrak, Makal Azrak. Utachanganya katika kipande chako, utaandika vipande hivi viwe 21, yani vipande vya namna hii viwe 21, na utachoma usiku, lakini unavisomea, unasoma maneno yafuatayo: Bismillah sharahi ndahu mutaali mutaali fi uluwi aina janadi alqawiya aina almashmazaka duma sahib khan ana rakib alfilm ta'ambi thuban ya faktusha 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 mahush mahush alush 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 kamush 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 azasha kamush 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 tawakal khudama hadhihi alasma bijalbi wa tahiji qalba ruhi wa akl sahib hadha talasim waha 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 alajal ajal sasa sasa barakallahu fikum alaikum. Utasema hiyo dua au maneno utasema la 21, kisha utaendelea kuchoma usiku wa manane. Basi huyu aliyekuzimia simu atakupigia simu na kila wakati atakusumbua kwa simu mpaka itakuwa ni kero, na atakutafuta kote ulipokuwa mpenzi wako aliyekimbia.